Nilipooza miguu yote miwili, nilikuwa sitembei. Nikiwa darasa la 4 nilikunjika uti wa mgongo, niliumwa uti wa mgongo. Uti wa mgongo ukajikunja, baada ya hapo sikuendelea kurefuka. Nikabaki na urefu huu. Lakini nikaponywa kwenye mkutano wa Injili. Narudia tena. Siku moja kulikuwa na mkutano katika uwanja wa shule ya msingi hapa Kadesh. Nikawaambia wenzangu, siku ya mkutano mimi nitaenda kupokea uponyaji. Nitaacha magongo na baiskeli, nitatembea kwa miguu yangu. Ulipofika muda wa maombezi, mimi nikasema, Mungu, naomba unisimamishe kwenye hii baiskeli ili nikutumikie. Mimi nilikuwa huko nyuma sana. Wakati ule mtumishi wa Mungu anaomba huku mbele, ghafla kama radi ilinipiga. Nikasema mbona kama vile kuna mwanga mkali ulinipiga. Nikasema kuna nini? Mbona kama mwili wangu umechangamka? Nikasimama kutoka katika ile baiskeli ya walemavu. Lakini 2017 ilikuwa siku ya harusi yangu. Tulifunga hapa Kadesh kukawa tunaenda Babati. Najua hili jambo umelisikia watu wengi sana. Wakati tumefika pale njia panda Getasamu, tuligongwa na semitrela tukiwa kwenye Noah. Ilikuwa ajali 2017, ajali ile ya maharusi. Mimi ndo nilikuwa bibi harusi. Walifariki watu 7 pale pale, mama mkwe wangu na wifi zangu wawili. Lakini Mungu atabaki kuwa Mungu tu. Mimi ni mtoto wa kanisa la TAG. Ninasali hapa kwa babangu askofu. Nina huduma nyingi sana, ni mwimbaji, lakini mhubiri, lakini pia nafundisha semina. Kama utapenda huduma yangu, unaweza kuwasiliana na babangu muda wowote, alafu yeye akanitaarifu nikafika kwenye kanisa lako.